Na mtazamaji wa Johari Media, hujambo na tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika mazungumzo mubashara kabisa na Johari, pamoja na fursa, pamoja na vitu ambavyo watu wengi huwa wanavifanya. Pengine unakuwa uvifahamu, lakini kupitia fursa ambayo tunakuletea hapa live kabisa Johari Media, basi unakuwa unapata vitu vizuri, unalisha ubongo wako, lakini Mungu anatukuzwa Bwana, sababu kila kitu tunachokifanya ni kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Leo nipo Kikombo hapa wilaya ya Dodoma, jiji la Dodoma, mkoa wa Dodoma, makao makuu wanasema chama na serikali, lakini ambapo sehemu nipo wanaita The Sisters of Mary Boys Town. Hii ni shule nzuri sana, shule yenye mandhari mazuri, shule yenye vijana wazuri, shule ambayo ina masista wachapakazi, wenye huruma, wenye utu. Umeona shule ikishakuwa na masista bana, unajua pia ni sehemu nzuri kwa watoto wako, lakini hapa huwezi kumleta mtoto tu, isipokuwa wao wanatafuta watoto wa kuwaleta hapa. Tutajua mengi sana. Hii ni shule ambayo inamilikiwa na masista wa Maria, au unaweza kusema Sisters of Mary, umeona na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Ronald Mwacha, nyuma ya kamera yuko dadangu Sister Vestina Johari kutoka Johari Media, na mgeni wangu wa siku ya leo Sister, naomba ujitambulishe mwenyewe kwanza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za utume?
Nzuri.
Kwa kujitambulisha kwanza, watu wajue tunazungumza na nani.
Basi mimi kwa majina naitwa Sister Sarah Ernest kutoka shirika la Masista wa Maria, ambao tunafanya utume wetu hapa Kikombo, na kwa mwaka huu ndio tumeweza kufungua rasmi shule hii ambayo ilizinduliwa mwaka 2022. Lakini pia lengo kubwa ni kuwasaidia watoto wa kiume wanaotoka katika mazingira magumu. Lengo hili lilianza tangu mwanzo baada ya kuona kwamba tumewasaidia watoto wa kike, lakini pia watoto wa kiume pia wapo wanaotoka katika mazingira magumu ambao wanahitaji kusaidiwa ili waweze kuinua familia zao.
Kwenye umesema kwenye ilizindua mwaka jana, pengine hebu tupe picha kidogo mwaka jana, ni watu gani ambao mliwaalika wakaja, ambao kiukweli waliona kazi ni kubwa wakasema ngoja waje washiriki na nyie?
Wakati wa uzinduzi ilikuwa ni mwezi wa 9 na mgeni rasmi alikuwa ni Baba Askofu Beatus Kinyaiya, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma. Lakini pia tuna viongozi wa serikali ambao walishiriki pamoja nasi, akiwepo Waziri wa Elimu Mheshimiwa Adolf Mkenda pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Okay, Mheshimiwa Rosemary Staki Mule. Wakati huu mlikuwa mmeshaanza kupata wanafunzi au mlikuwa nao tayari?
Wakati huo wanafunzi tulikuwa nao, lakini kwa sababu walikuwa ndio wamemaliza darasa la 7, kwa hiyo tuliwapokea kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuanza kidato cha kwanza.
Okay. Tumeona ni wavulana hawa na kiukweli maisha ya aina yao peke yao. Na natamani kufahamu hawa vijana wanaletwa na watu na wazazi wao au mnawapataje mpaka wanafika hapa?
Okay, asante. Vijana hawa tunawatafuta sisi sister. Tuna kipindi ambacho tunaenda mikoani, mikoa mbalimbali ya Tanzania, lakini kwa msaada wa viongozi wa kanisa. Mababa askofu wanatusaidia kupata mapadri ambao wanaweza kutusaidia au walei wengine wenye nia ya kujitolea kuweza kuwapata wa vijana, na tunapanga ratiba ambapo basi tunaenda tunawakuta hao vijana wamewekwa katika sehemu moja, tunawafanyisha mtihani, tunafanya interview na baadaye tunaenda kuwatembelea majumbani kwao kuona hali halisi wanayoishi, na wanatakiwa kweli awe maskini lakini pia awe na uwezo wa kusoma. Ndio maana tunawapa mtihani wa kawaida tu wa kumpima mtoto anayekuwa amemaliza darasa la 7. Kwa hiyo anayefaulu ndiye tunamchukua, anaweza kujiunga katika shule yetu.
Umesema mnayemchukua lazima awe kweli masikini. Kipimo cha maskini kinatofautiana sasa kutoka mtu mmoja kuna mtu mwingine. Kuna mtu hapati mlo, kuna mtu hana sehemu ya kuishi, kuna mtu amepanga hana kazi lakini ataona ni maskini. Kuna mtu ana milo miwili ataona ni maskini, hata mwenye mlo mmoja ataona ni maskini. Kuna mtu anapata milo mitatu lakini ikawa ya kawaida kwake akaona ni maskini. Nyie kwa upande wenu umaskini mnautafsiri vipi kwamba Mazingira gani ukiona kwamba huyu mtoto kweli huyu ni maskini tunamchukua?
Okay, mazingira tunayoangalia yako aina tofauti tofauti. Kuna ambaye kwenye familia kuna watoto wengi, na kati ya watoto hao hakuna hata mmoja ambaye amebahatika kuendelea kupata elimu inayotakiwa ya kuweza kuinua familia yake. Lakini pia kuna watoto wengi ambao wana mzazi mmoja tu, aidha wanaishi na mama peke yake, na watoto wetu wengi kuna wanaoishi na bibi, hamjui baba, mwingine hamjui hata mama, lakini amejikuta yuko kwa bibi. Na kuna watoto wengine unamkuta labda wako watoto wawili, lakini mama hana uwezo, baba hana uwezo. Mazingira wanayoishi unakuta wanapanga kupata ile kodi wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna mazingira mbalimbali ambayo tunayaangalia kuona kweli kwamba huyu mtoto nyuma yake hakuna msaada, hakuna mtu wa kumsaidia. Akiendelea kubaki mazingira kama yale ataathirika zaidi na atashindwa kufikia ndoto zake.
Ulishawahi kubahatika kuwa sehemu ya watu ambao wanaenda mikoani kutafuta watoto?
Mara nyingi nimefanya hiyo kazi, na hususan kwa Dodoma hii kwa mwaka huu vijana wote ambao wamefika hapa nimewatembelea.
Wewe mwenyewe?
Ndio.
Pengine toka umeanza kufanya utume kutembelea hizo familia, unakumbuka pengine ni familia ilikuwa na aina gani ya maisha ambayo pengine ulitamani kulia, ulivyoangalia ukasema da, yaani hakuna maswali mengi, ukasema kweli ni maskini, ukadescribe kidogo ambao hutaka usahau, kwa sababu kama tulivyosema kipimo cha umaskini kinatofautiana, na mwingine hana nyumba, mwingine ana vitu vingine kama hivyo. Wewe ni familia ya aina gani ambayo ulikutana nayo ukatamani kulia? Ilikuwa ya aina gani pengine kama unakumbuka, na najua kabisa huwezi kusahau tukio kama hilo.
Kwa kweli na familia nyingi sana ninazozikumbuka.
Ila nasema moja ambayo uliona kabisa hii yani ni hatari, umaskini uliokithiri, ilikuwa pengine ya aina gani au ilikuwa katika hali gani?
Okay, asante. Kuna familia moja nimeitembelea, na kwenye familia ile kuna baba, kuna mama na watoto watatu. Ila mtoto wa kwanza kwa sasa hivi ana miaka 15, 15, 16, lakini yule mtoto alizaliwa akiwa taila. Wazazi wale, baba ni mlemavu wa mguu, anatembea lakini kwa shida. Mama pia aliparalyze. Na yule binti ni taila, ina maana hata kwa shughuli zake binafsi Ana ugonjwa wa akili, hawezi kujifanyia kazi yoyote ile, kula mpaka alishwe.
Ana ugonjwa wa akili maana yake.
Mama ndio huyu yuko pale amekaa chini, anajikokota tu, anaweza kumshika mtoto. Baba ndiye anahangaika kupata kibarua. Na yule baba ni fundi cherehani, lakini hana cherehani, anaenda tu kwenye vibanda vya watu, kwa mtu mwenye cherehani kumuomba kama anaweza kushona nguo yoyote ile akapata chochote. Mama anakaa pale nyumbani na binti mdogo wa mwisho ndio yuko darasa la 4. Sasa huyu kijana ambaye alikuja kufanya mtihani ndio tukaenda kumtembelea. Ndio wakati anafanya mtihani, kwa sababu kuna kipindi cha interview, kuanza kumuuliza tu mtoto anaanza kulia. Kwa nini unalia? Kuendelea kumhoji anasema hajala siku mbili.
Siku mbili hajala.
Kwa sababu alipokuja kufanya mtihani ilikuwa ni kituo kiko mbali kidogo. Walitembea na baba wakaomba sehemu fulani ya kulala ili asubuhi aweze kuwahi kwenye kituo cha mtihani. Kwa amefika pale mtoto hana nguvu, na kwenye kumwangalia kweli anaonekana yuko tofauti na watoto wengine. Ndio kumuuliza chai aliyokunywa asubuhi jana yake, kwa ina maana na huo usiku mchana hakula chochote mpaka asubuhi akaja kufanya mtihani. Na mazingira ya pale wanapoishi, wana chumba ni vyumba viwili, useme ni chumba na sebule, na pale wamepewa na mtu, maana ile familia haina nyumba. Kwa hiyo msamaria mwema ndio aliwapa waishi pale. Na kilichoniuma zaidi, yule mtoto alipofika pale sasa, baada ya kusema hajala, nikatafuta namna yote ya kumpa chochote. Nilikuwa na biskuti pale na maji, nikampa ili aweze kuendelea kufanya mtihani. Tumemaliza kufanya mtihani, sasa tumeanza safari ya kwenda kumtembelea. Ikabidi tutafute namna nyingine sasa, kwa sababu biskuti tu bado haitoshi. Nikampa mkate, kumwambia kwamba basi tunaposafiri kuelekea nyumbani, kwa sababu ilibidi tuchukue usafiri. Hakuweza kula ule mkate. Kula hali.
Alikataa kula.
Alikataa.
Kula, lakini nilivyomwangalia ni kwamba alikumbuka nyumbani, dada yake hajapata chakula, mama yuko nyumbani hajapata chakula. Hadi tumefika nyumbani ule mkate ameufikisha nyumbani. Kweli kwa mazingira yale mtoto yule alikuwa anasikitisha. Na nilivyomwangalia, na maana huyu usipompa nafasi anafanya kazi gani? Yaani pale hata mzazi mwenyewe, na maana anapoenda kwenye hiyo kazi ya kutafuta kibarua ni anategemea tu msaada. Yawezekana apate au asipate. Na asipopata, na maana siku hiyo hakuna mlo. 2000, 3000 anazozipata ndo anatoa, ananunua unga, ndo anakuja nyumbani anapika. Ndio yule binti ambaye ni mtahiriwa.
Kwa sasa hivi ukimwangalia yule kijana, mlivyofika nyumbani kwao, familia ilikupokeaje? Iliwapokeaje nyinyi?
Familia kwanza walifarijika. Kitu cha kwanza kutuona sisi tumefika pale, na kuna faraja fulani waliona kwamba huyu kijana labda tunaweza tukamsaidia, kwa sababu alikuja na kufika kwake pale kufanya mtihani, maana wale ambao tunashirikiana nao ndio walijua hali anayoishi ile familia pamoja na yule kijana. Kwa hiyo tulivyofika kweli tulithibitisha kile walichokuwa wanatuambia, na tulipata picha kamili kulingana pia na mtoto alivyoeleza.
Sasa hivi ukimwangalia huyo kijana na maendeleo yake pia unaweza kumzungumzia ni mtu wa namna gani pengine?
Kwa sasa hivi tangu amefika, kwanza siku ya kwanza tu, sababu walivyokuja watoto wa ile sehemu watu walijaribu kumsapoti mzazi mmoja tu, kumpatia nauli ili aweze kuwasafirisha, walikuwa watoto watano. Kwa hiyo siku hiyo ya kwanza walivyofika tumewapokea. Baada ya hapo ikabidi basi wapate chakula, waende bwenini, wapatiwe mahitaji yao, kila kitu. Walirudi wakati wanamwaga yule mzazi, akasema tunashukuru masista kuja kututafuta. Na hayo maneno aliniambia huyo mzazi wakati anaenda, akasema hao watoto kweli wanashukuru sana. Wote wamerudi kuniaga, nasema kwamba wanashukuru kwenda huko kwa sababu mazingira yao walikoishi kwa hivi hivi, ukikaa tu hapa huwezi ukajua hali halisi wanayokutana nayo huko.
Kwa maneno mengine, hamumchukui mtoto mpaka mumtembelee.
Ndio, inapowezekana kwa asilimia kubwa.
Pakiwa mbali sana, pakiwa mbali sana.
Kwa kweli tunajitahidi, ndio maana tunapopanga muda wa kwenda kuwatafuta tunakuwa na muda, na kabla ya kuanza safari tunakuwa tumewasiliana labda ni vituo vingapi vimeandaliwa. Kwa hiyo tunajitahidi tunapofanya mtihani, inapowezekana kulingana na idadi ya watu, aidha siku hiyo au kesho yake, unaweza ukakata siku mbili siku tatu kwenye yale mazingira kuhakikisha kwamba yule ambaye umemuona kwamba huyu tunaweza tukampa nafasi, tunalazimika kumtembelea.
Nia na madhumuni ya kuanzisha hii Marian, hii shule ya The Sisters of Mary Boys Town, hata kama tofauti na kwamba mnayo wasichana tayari, nadhani pia kusema kwamba kwa sababu tulikuwa na wasichana kasema tuanzishe ya boys, nadhani pia kuna kitu kiko nyuma ambacho kiliwasukuma zaidi mkasema hebu pia tuanze na tudili pia na wavulana. Ilikuwa ni kitu gani tofauti na kuwa na shule ya wasichana?
Okay, hii ni tangu mwanzo, tangu mwanzilishi, lengo la mwanzilishi. Mwanzilishi wetu wakati ameitika wito wa Mungu wa kuweza kuwasaidia maskini. Ilikuwa tarehe ni mwezi wa 8 tarehe 15 1964. Alianzia kule Korea Kusini. Kipindi hicho inasemekana kwamba walikuwa kwenye vita vya wao kwa wao. Kwa hiyo wazazi wengi walipoteza maisha, watu walipoteza mali, kwa hiyo watoto yatima, vijana wakabaki wanatangatanga. Kwa hiyo ndio kipindi hicho basi huyu mwanzilishi wetu ambaye anaitwa Padri Aloysius Philip Schwartz alikuwa katika mazingira kama hayo, basi akaweza kuguswa namna gani aweze kuwanusuru hawa vijana wanaohangaika hawana mwelekeo. Kwa hiyo alianza akiwachukua tu watoto wadogo tu, masista walikuwa wanawalea na kuwatunza hao watoto wadogo. Lakini baada ya hapo akafikia ni kwa namna gani aweze kuwasaidia zaidi kutokana na watu wa Samaria wema kwa kutoa michango yao, kutoa misaada yao, wakaanza kujenga shule. Shule kwamba itakuwa ni rahisi kuwasaidia kwa karibu zaidi, wasiingie kwenye shule za serikali. Kwa sababu okay.
Okay.
Na sasa mkisha wachukua kutoka, unajua mwanafunzi au mtoto yote unapomtenganisha na familia, hatuiti kutenganisha na familia, of course unawasaidia, lakini ameshazoea labda kama ni bibi, ashazoea mazingira ya kule, ashazoea kuona vijana wenzake wa kawaida nyumbani. Unapokuja kualeta sasa sehemu kama hii, hakuna pale mwanzoni changamoto labda za kuanza kuzoea mazingira mapya na kuishi kwenye family ya community life hivi, au wanakuwa wanazoea haraka?
Kwa utaratibu kuna muda tunasema transition period.
Yes.
Kuna muda wako kipindi cha mpito.
Kipindi cha mpito.
Kawaida tunapopokea wakiwa wapya, ndio maana pia na sisi tunajua muda amefika na wiki moja na wiki mbili. Kwa hiyo wanapofika tunajaribu kuwafundisha lengo la kuwaleta ni nini. Lakini pia tunapoenda kule huwa tunatoa semina kidogo tu, na tunaomba inapowezekana watoto wanakuja na walezi wao. Kabla hawajafanya mtihani tunawaeleza lengo letu ni lipi. Kwa hiyo watoto wenyewe wanapokuja pia tunawaelekeza, tunawafundisha lengo ni nini, kwa nini umetoka nyumbani umekuja hapa, kwani huko ulikuwa huwezi kusoma, kitu gani unategemea kupata hapa tofauti, au kule kulikuwa na shida gani, au kwa nini hujaenda shule? Kwa sababu watoto wengi hapa walikuwa wamechaguliwa shule nzuri tu za serikali, lakini wameshindwa kwenda kulingana kwamba hawakuweza kupata mahitaji yanayotakiwa. Daftari hana, vifaa vyote vya shule nakuta kwamba hajapata, inamchukua muda. Kwa hiyo tunapomleta hapa tunajaribu taratibu kumfundisha mpaka anaelewa na anajua kilichomleta hapa ni nini.
Hapo kwenye kufundisha mnakuwa mnafundisha masomo sababu najua kuna curriculum ya Tanzania tunayo kwa masomo ya sekondari na msingi. Nyinyi mna kitu extra kwamba tofauti na kuingia darasani kusoma biology, civics, mathematics, kuna kitu kingine cha ziada, kwa sababu unajua sasa hivi tumekuwa na tatizo la ajira kwa sababu vijana wengine kujiajiri wenyewe ni changamoto kutokana na tunasoma kweli, labda kama ni education, mtu amesoma nursing, lakini unakuta ana extra skills. Kwa mfano kama mimi labda ni mwandishi, niwe na extra skill, kwa mfano nijue hata nursing kidogo, nijue kompyuta kidogo. Nyie mna skills ambazo mnawaongezea ili basi wakitoka hapa wakirudi huko wawape changamoto wengine, angalau wao pia wapate ajira kwa urahisi.
Okay. Hilo ndo lengo kubwa. Wanapokuwa hapa, mbali na masomo ya taaluma ya kawaida yale ya Kiswahili, geography, biology, tuna masomo mengine ya ufundi ambapo sasa mtoto anatakiwa labda ajue. Ndio maana wanapokaa darasani mpaka saa 11. Hapo kuna muda darasani wa kukaa, kuna muda wa kwenda kwenye kufanya kwa ajili ya vitendo, kujifunza kwa vitendo, kompyuta. Kwa mfano kama hapa kwa wavulana sasa kuna mambo ya umeme, yes, electricity, kuna uchomeleaji, yes, welding hiyo, uchomeleaji.
Electricity. Electricity wanaita welding.
Lakini pia kwa sababu hapa ndo tunaanza, kozi nyingine zitaongezeka kulingana na mahitaji.
Kuna masuala ya furniture, sijui carpet nini?
Ndiyo, carpentry, kuna mambo ya upishi, ndiyo.
Upishi. Tubaki kwenye upishi. Swala la upishi kwa wavulana, especially kwa sisi wa Afrika ni changamoto kidogo mvulana kupika na vitu vingine kama hivyo. Kwenu nyie mnaona ugumu au urahisi au wanaopokeaje kwanza hilo? Sababu wengine wametoka kwenye familia ambazo wameshaona dada ndo anapika, dada ndo anadeki.
Tangu wanapofika hapa, kwanza kudeki kwenyewe wenyewe wanadeki. Kwa hiyo unapofika hapo unajaribu kumweka katika utaratibu. Kuosha vyombo anaosha. Najua kule nyumbani inawezekana alikuwa aoshi, lakini kulingana na mazingira yake.
Mm.
Ataosha vyombo, atafua nguo zake, shughuli zote zile nyumbani ambazo kwa kwetu sisi wanasema kwamba anazifanya dada, akifika hapa anafanya mwenyewe. Kwa hiyo pia na kupika, anajua kwamba kupika ni kozi mojawapo ambayo inaweza kumpatia ajira au akajiajiri mwenyewe.
Mm.
Kutengeneza bites kidogo kidogo, kupeleka mtaani, akaanzisha kibanda chake, anaweza kupata chochote. Kwa hiyo pia wanapenda, na wakati mwingine ili kwa ujaribu kuwapa motisha zaidi. Kwa mfano kwa mwaka huu, mwaka jana mwezi wa 11 tulijaribu kufanya michezo mbalimbali siku ya watakatifu wote, ambapo tulikuwa tunafanya maigizo kuhusiana na siku ya watakatifu. Kwa hiyo zawadi ambayo mama mkuu alitupatia au aliwapatia hawa vijana ilikuwa ni fedha.
Ambao sasa ikitegemea mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa hiyo vijana wale walipokea zile fedha.
Ushindi wa mashindano yalikuwa ni ya nini?
Mashindano ilikuwa ni ulikuwa naigiza kuhusiana na watakatifu. Kwa hiyo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 11.
Aha. Kwa hiyo mna hadi waigizaji humo ndani.
Ndio. Kwa hiyo tunawaandaa kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamejiandaa hiyo tarehe, waliigiza kulingana na mtakatifu aliyemchagua.
Yeah. Wow.
Kwa hiyo kulingana mmezunguka kule, mmeona kuna Saint Peter, Saint Joseph, Saint Aloysius.
Mm.
Kwa hiyo siku hiyo walijaribu kuwasoma kwa undani zaidi au maisha ya watakatifu na wakaigiza.
Mfumo wa maisha wa hapo ukoje? Mbona kama umekaa kiseminari seminari hivi,
Hapa sio seminari.
lakini unafanana na seminari. Tumeona chepo kanisa, tumeona wanakaa kila nani, kuna msalaba, wanaishi vizuri, kuna cupboard. Mbona kama seminari?
Ni mazingira ambayo mwanzilishi aliyatengeneza, aliyaanzisha kwamba wa vijana kuna fursa nyingi wamezikosa kulingana na familia zao, lakini wanapokuja hapa basi waweze kupata maisha ambayo kweli yanamsaidia kijana kuweza kujikwamua yeye mwenyewe, lakini pia na kusaidia familia yake.
Mm. Na pengine kwa mfumo wa maisha mnategemea baadaye wanakuwa vijana wa aina gani?
Kwa nchi, kwa sababu kwa Tanzania bado tuko wachanga, ndio tunaanza, lakini kwa nchi ambazo ambako shirika lilianzia na wanashule kama hizi, vijana wanakuwa vizuri, na ndio hao wao sasa wanakuwa kati ya wafadhili, na wengine ndio wanajitolea.
Mm. Okay.
Hata na hapa tunao vijana ambao ni graduates ambao wamehitimu, walisaidiwa, kwa hiyo ndio wanarudi wanasaidia pia.
Mm. Na tumeona pale kuna bwenini pale kuna vitanda vyao wametandika vizuri, kuna cupboards zile kabati, lakini kwa mbele kuna meza na sahani wameweka vizuri, chini kuna ng'aa, very smart.
Ndio.
Ni kwa nini pengine msije mkasema labda tumeona wanakaa maisha ya kijumuiya kama watawa fulani hivi, umeona jumuiya mtakatifu fulani au familia fulani na wanapendana, they are very charming guys, wana smile muda wote. Kwanza nianzia hawa watoto mnawapa nini? Mbona muda wote tulitegemea sehemu nyingine ukienda, kutokana wametoka kwenye umaskini umekithiri, wanakosa fursa za kucheza. Ni watoto ambao hawajafurahia utoto wao kutokana na wingu kubwa la umaskini. Pengine mtu angetegemea aone wamenuna, wamekonda, hawana furaha. Mnawapa nini? Mbona muda wote wanacheka, wanafurahi, very welcome. Sister, what are you giving these kids?
I think what really is just only the prayer. Only God is just because we have the many four duties. And these ones we are teaching them.
Yes.
Hizi shughuli kuu nne kila mtoto akija hapa tunamwambia, na hizi ziliwekwa na mwanzilishi kwamba kijana anapokuwa hapa lazima kitu cha kwanza ajue amekuja kusoma. He has to study. That because he has to perform very well. If he will not, he cannot get good work.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo lazima asome, lakini pia asali. Kwa hiyo ndio maana mmeona kuna misalaba, kuna chepo yao. Kwa hiyo mwenyewe anatafuta muda wake binafsi, anaenda anasali, lakini haingilii ratiba za shule, ratiba nyingine, muda wake tu binafsi, dakika 5, dakika 2 anaenda anasali.
Mm.
Lakini pia mabwenini huwa tunasali pamoja pia, kila jioni saa 1 tunakuwa na sala ya pamoja. Lakini shughuli nyingine ambayo anatakiwa aifanye ni kufanya kazi. He has to work. Kwa hiyo mtoto mwenyewe anajua nimepangiwa kazi fulani, yeye anasafisha meza, kazi yake ni kusafisha meza, kupanga hizo sahani kwa ajili ya kuandaa na kwa muda. Ili muda wa kuserve ukifika basi wanaupakua, watakuta vyombo viko tayari. Lakini pia shughuli nyingine ni kucheza. Kwa hiyo muda wa michezo kila siku lazima kuanzia ile asubuhi ataingia darasani atasoma, muda wa kusali atasali, atafanya kazi, lakini pia atapatiwa muda wa kucheza. Lazima aende uwanjani acheze mchezo wowote.
Okay. Ni kwa nini wanalia chakula pale pale? Labda useme labda ikawepo bweni kubwa wote wakaja kama rundo wakala pale. Kwa nini kila community wanalia pale pale sehemu yao?
Hilo ni lengo kwamba tukae kama familia, tuishi pamoja. Yaani tunaonyesha kwamba kwenye familia labda ndio wameishi kule, lakini hapo tunaishi kama familia kweli. Ndio maana kuna mother sister. Sisi tunatumia lugha kwamba ni mother sister, yule ambaye ni sister ndio msimamizi wa kila hiyo familia
Kwa hiyo kila familia kule kuna sister ambaye anasimamia ile familia.
Ndiyo, ndio mama yao, ndio.
Ndio mama yao sasa wa pale. Huwa anasali naye?
Anasali nao muda wote nakuwa nao.
Okay.
Kwa mfano mimi na familia yangu St.
Familia gani?
Peter, ndio.
Sasa vipi na familia yako? Ile ambayo imechangamka changamka sana. Inawarusha wengi labda ndio maana.
Kwa hiyo muda wote inabidi kwenye kazi, tunafanya kazi wote, tunaenda kazini wote, tunafanya kufanya usafi, na mimi nakuwa nao, kuosha vyombo tunaosha wote, ndio.
Ah. Okay. Eh. Kwa hiyo shughuli unazofanya nao unafanya nao kama familia yao, kama watoto.
Mimi ndo mama na watoto 42
Una watoto wangapi pale? Na unajua majina yao yote?
wote.
Eh. Ah, hawa wakubwa. Hili tatizo lipo sehemu nyingi, hatukatai, ni ukuaji wa mtoto na kijana. Kuna kitu kinaitwa bullying kwa baadhi hata ya shule, na ni ukatili ambao baadhi ya wazazi hata hawafahamu. Mtoto anakuta ana kovu, ameruka hivi, kumbe kapigwa na mwenzake shuleni, mzazi haulizi na hajui, kwa sababu baadhi ya wazazi hawazungumzi na watoto wao. Ule mkubwa kama ni wa darasa la saba akikutana na darasa la kwanza la pili anaweza kumfanyia chochote kile. Umeona hizo bully zinatokea sana baadhi ya mashuleni, lakini tumeona kwa hali tofauti. Yule mkubwa ndo ana take care na ule mdogo, anamsaidia yule mdogo, anamuelimisha yule mdogo, yani kama mdogo mtu, yani kama pacha, mpaka wameanza kufanana sasa usoni. Hii ni tabia ambayo mnawafundisha wakiwa hapa au wanakuja nazo kutoka nyumbani?
Hii tunawaelekeza na tunawafundisha pia. Kwa mfano kama hapo wanakuja, wanatoka mikoa mbalimbali, wanakuja kwa awamu tofauti tofauti. Kwa hiyo ambacho tumefanya ni kwamba yule aliyefika wa kwanza ameshafundishwa, ameshaelekezwa mazingira. Kwa hiyo nampangia atakayekuja namba fulani, mara nyingi tunatumia namba kurahisisha. Kwa hiyo maana nina namba 1 mpaka namba 42. Namba 1 ni Baraka mpaka namba, ndio.
Baraka ndo namba 1.
Ehe, kwa hiyo mpaka wa mwisho, ndio.
Namba zao unazifahamu zote? Namba 3 ni nani?
Kamilo,
Namba 13.
Eriki, Alishiki Mganga.
Namba 30. Basi uko vizuri, nafahamu familia ya kwako.
Okay, kwa hiyo ina maana ile anayekuja anajua kwamba atakayekuja namba fulani, kwa hiyo ni wa kwangu.
Okay.
Kwa hiyo akifika atampokea vitu vyake, atamuelekeza tunafanya hiki, yaani anamzoesha na kisha kwamba amezoea mazingira na yale mambo ya msingi ambayo anatakiwa amfundishe, anamfundisha hata kabla mimi sijamfundisha. Japo mimi nitakuja kuangalia, je, anafikia uelewa gani.
Kwa sasa hivi mna watoto wangapi jumla?
Tunao 167
Na bado mtaenda kuchukua tena wengine?
kwa sasa hivi, imeshatosha, ndio uwezo wetu kwa hawa kidato cha kwanza.
Ah, sasa ni kidato cha kwanza sasa hivi.
Ndio,
Okay. Na ameshaanza masomo kama kawaida.
ndio ameshaanza masomo.
Wow. So malengo mengine makubwa pengine mtakuwa na kuchukua tena wengine tena.
Ndio, kwa mwakani tutachukua wengine kwa ajili ya mwaka. Ina maana yake ni endelevu, kila mwaka tutachukua kwa ajili ya kuanza mwaka wa masomo.
Oh. Sasa ikatokea labda mwanafunzi kamisi mamake au baba yake, mwanao mzazi anatamani kuja kumuona mtoto. Utaratibu ukoje? Kuna likizo huwa wanazipata au kuna mzazi pengine kuna ile Parents Day pengine ya kuja kuonana na wazazi wao?
Hiyo tunayo huwa kila mwezi wa 9, Jumapili ya kwanza ni siku ambayo wazazi wanaruhusiwa kufika shuleni kuwaona watoto wao. Tofauti na hapo, likizo ni mwezi wa 12 tu.
Kwa hiyo wanakuwa wanaenda nyumbani.
Mwezi wa 12 wanaenda nyumbani, wazazi wanakuja kuwachukua, wanaenda nyumbani.
Okay. Sasa ikitokea wamefunga shule au ilisha kutokea labda shule imefungwa lakini wanafunzi wengine wakabaki, kwa sababu tumesema unachukua kutoka familia duni, masikini. Maanake kwa mfano mtu kutoka Bukoba mpaka Dodoma, nauli na kila kitu, nauli mtu atalala of course, lazima alale pale Mwanza, ni gharama pia kwenda na kurudi, hajala njiani, hajanywa hata maji. Sister, ikitokea wanakosa nauli inakuwaje?
Okay. Mara nyingi inatokea na kwenye shule yetu ya kule inatokea sana. Ndio maana utaratibu kwamba mzazi anatakiwa aje kama anaweza, ni muda, ni likizo. Kwa hiyo kwa ndio maana hatuna likizo katikati ya mwaka, na maana tunampa muda kile kidogo anachokipata anaweka kwa ajili ya kwamba mwishoni mwa mwaka atakuja kumchukua kijana wake, lakini akishindwa, mtoto tunakaa naye anaendelea kuishi hapa kawaida.
Ah, kwa hiyo okay. Kwa hiyo sio lazima mkikosa hakuna kulazimisha.
Hakuna kulazimisha, na tumtumi mtoto peke yake mpaka mzazi mlezi afike hapa amchukue, tumkabidhi mtoto wake aende naye likizo.
Apeleke nyumbani.
Kwa hiyo lazima aje achukuliwe.
Ndiyo.
Wakati wa kurudi nimekosa nauli.
Aletwe. Ndio sasa hapo inabidi ujiangalie. Kama wewe ukiona kwamba hauna uwezo, kwa sababu muda wa masomo ukifika lazima awe darasani. Kwa hiyo na wazazi pia tunawaambia.
Kwa hiyo pia mnawapa semina pia kujipanga kwa hichi kipindi.
Ndio maana kuna ule muda. Na wanapokuja mwezi wa 9 pia tunaongea nao, tunawaandaa pia. Na kwa imebaki miezi 3.
Okay. Ilishia kutokea labda wadau wakatamani labda mfumo wa maisha huu uende sehemu nyingine. Kwa mfano anaweza akaja waziri wa elimu akasema hichi kitu ni kizuri, tunatamani kiwe sehemu nyingine, au mfundishe sehemu nyingine mfumo wa maisha, kitu kama hicho. Au mnapata wageni kuja kujifunza vitu ambavyo mnavifanya.
Wageni wanakuwepo, lakini sasa kwa Dodoma ndio tunaanza. Kwa hiyo wadau wapo, wanakuja mara nyingi, wanakuja kuuliza mnafanyaje, mnapokea watoto wa namna gani. Wengi wanakuja kuuliza. Kwa hiyo tunawaelezea utaratibu wetu na watoto ambao tunawapata ni wale wenye hali gani. Lakini wa kuomba kwamba tuende kwenye mikoa mingine wapo. Lakini sasa
Kwenye mikoa mingine hapo sasa hivi tumeshafika mikoa mingapi? Masista wa Maria
ni mikoa miwili tu.
ambao mmeshachukua watoto kutoka mikoa mingapi? Ambao
Kwa sasa hivi. Kwa hao tulionao mikoa 12.
12.
Ndio ya Tanzania.
Na hii trip ijayo mnaenda hiyo hiyo ambayo mmeshaenda au mtaenda mikoa ambayo hamjaenda?
Ndio. Tunaweza tukaenda kwenye mikoa ile ile au pia huwa tunaongeza kila mwaka. Alafu pia tunaangalia na idadi ya watoto kutoka kwenye mikoa ni wangapi. Kwa hiyo tunapunguza ili tuweze kwenda kwenye mikoa mingine.
Na watoto mnaowachukua, kwa sababu nyinyi ni masista wa Katoliki, mnachukua watoto wa dini yenu pekee yenu Katoliki au hata akitoa mtu mwingine maskini wa dhehebu dini nyingine, hata kama hana dini mna uwezo mkumchukua?
Ndio. Okay. Watoto tunaochukua ni wa aina yoyote ile. Hatuangalii dini, ili mradi anakidhi vigezo. Kwa hiyo tuna watoto wa madhehebu tofauti tofauti.
Lakini wanaowatafuta ni wale ambao pia mnashirikiana nao. Kwa mfano paroko kufahamu familia fulani ya dini nyingine inaweza ikawa changamoto kidogo. Sasa hii inakujaje? Au pengine anashirikiana na wenye vitu wa mitaa wakati mwingine.
Kuna viongozi pia wa serikali wanatusaidia.
Aha. Okay.
Kwa hiyo watoto ina maana kama ni kwenye mtaa fulani au kitongoji fulani, hatuangalii dini. Kwa hiyo ina maana watoto hata wanatangaza watoto wa madhehebu mbalimbali wanakuja.
Sasa wakifika hapa, kwa mfano labda mtoto Muislamu ni Mluteri au ni Msabato, na wengine pengine ni Wakatoliki, mnawaleaje ili huyu abaki na dini yake vizuri, huyu abaki na dini yake vizuri, na huyu aenjoy dini yake vizuri, mkizingatia pia ni Wakatoliki?
Wanapofika hapa, na maana watoto wote tunawaelekeza pamoja na wazazi wao, kwa sababu kuna nyaraka fulani inabidi wasaini, wakubali.
Aha.
Na maana ndio ni maskini, tumeona kwamba ana uwezo, tunaweza kumsaidia, anaweza kusoma, lakini je, mzazi mlezi yuko tayari? Na tunawaeleza sisi ni Wakatoliki. Na akifika pale, na maana hatuwezi kumchukua kwamba huyu MKKT akasali peke yake, mlokole akasali peke yake, Muislamu akasali peke yake. Hatuwezi kwa control. Itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunawaeleza kwamba watakapofika hapa, ina maana wote muda wa kusali, wote tunaenda kusali.
Wote kama ni familia moja.
Wote. Wote ni familia moja. Wote sisi tunasali rozari, wote ni muda wa kusali rozari. Tukiamka asubuhi kusali, wote tunasali. Kwa hiyo tuna sala tunawafundisha. Kwa hiyo mzazi akiridhia au mlezi akiridhia, anasaini hiyo dokumenti yetu, anamleta mtoto. Lakini hatumbadilishi dini. Mtoto anabaki na dini yake. Akirudi nyumbani anaenda kwenye kanisa lake, anasali. Sisi tunachompatia ni ile elimu ya kuweza kujiinua yeye, lakini pamoja na familia yake.
Okay. Sasa isha kutokea pengine mkienda huko wazazi wao pengine wanakuja kuwachukua, kuwarudisha, maneno gani huwa wanaongea yanawagusa sana? Nasikia wengine huwa wanalia maskini.
Wazazi wenyewe wanashukuru tu Mungu, kwa sababu mtoto anavyotoka nyumbani akija hapa, anaporudi anaonekana amebadilika.
Yeah.
Amebadilika kitabia, mwenendo.
Yaani kwa sababu hapo amezoea kufanya zile majukumu makuu manne yale, na kule nyumbani unakuta kweli hadi wazazi wanashangaa. Kazi atafanya hiki, yaani ameshajua kwamba anatakiwa ajitegemee, anatakiwa atimize wajibu wake.
Kwa hiyo tena ule anakuwa baba wa familia ghafla. Na mtazamaji wa Johari Media, bila shaka umepata madini makubwa sana na umejifunza vitu vingi sana na umejua kwamba kiukweli kuna watu wanatoa maisha yao kwa ajili ya watu wengine. Watu wanatoka nyumbani kwao wanakuja kujitoa kwa ajili ya vijana, watoto wetu ambao Mungu ametunyima kitu kwa watu wengine, lakini kuna mtu mwingine pia amefanyika baraka kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote. Nilikuwa nazungumza na Sister Asela Ernest wa shirika la Sisters of Mary. Yuko hapa Kikombo, analea vijana kama ambavyo mmemsikia. Na hii ni shule ya wavulana ambayo sasa hivi imeanza hapa Dodoma, makao makuu ya Tanzania, lakini tayari walishaanza kule Marian kule wasichana ambayo sasa hivi ni imetoa form 4 ya ngapi?
Ya pili.
Form 4 ya pili sasa hivi imetoka. Kwa ni hatua kubwa, na hapo wameanza kwa wavulana. Kwa hiyo tunatumaini pia na hapa pia itakuja kuwa kubwa kama ya kule ambaye iko Dar es Salaam. Nikupe nafasi pengine kama kuna chochote cha kuzungumza, cha kuongea na Watanzania, wana Dodoma, wanakusikiliza. Sister, karibu sana.
Asante. Napenda kushukuru sana kwanza kuwa mmoja kati ya hili shirika ambapo naweza nikafanya utume wa kuwasaidia wahitaji. Ni fursa ya pekee kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia nawashukuru Johari Media ambao wameweza kufika mahali hapa ili kuona ni mambo gani tunayafanya, kwa sababu pasipokuwa wao hata Tanzania nzima kweli yawezekana kuna wengine hawajui kwamba kuna kitu kama hichi hapa kinafanyika. Na kwa Tanzania kweli, kwa mkoa wa Dodoma sasa ndio sehemu mbili tu, tuko Pwani, mkoa wa Pwani, lakini pia hapa ndo tumeanzisha Dodoma. Kule ni kwa Pwani ni kwa ajili ya wasichana na hapa Dodoma kwa ajili ya wavulana. Ni waombe wa Tanzania wenzangu tuendelee kuwabaini hao watoto wenye uhitaji. Yawezekana kweli wana ndoto nzuri za kuweza kuinua familia zao, lakini kukosa fursa ya elimu iliyo bora. Sisi hapa tunatoa elimu ya sekondari pamoja na ufundi, tukiamini kwamba kwenye sehemu zote hizi mbili kuna sehemu ataweza kupata nafasi ya kuinua familia yake zaidi. Niombe tushirikiane kwa ukaribu ili basi tuweze kuwasaidia hawa vijana walioko, zaidi wale walio ambao wako sehemu ambazo wakati mwingine hazifikiki. Huko ndiko tunaenda. Tushirikiane ili tuweze kufika basi huko tuweze kuwapata hawa vijana. Asanteni sana.
Haya, ni Sister Asela huyo Ernest kutoka shirika la Sisters of Mary. Kwa niaba ya Sister Scholar, Sister Vestina behind the camera, wanahakikisha kwamba tunakuja kwenye ulimwengu. Jamani, hii ni Johari Media, lakini usisahau kusubscribe, like, then share. Mimi naitwa Leonard Mwacha kutoka Kikombo, moja kwa moja mubashara kabisa. Tutakuletea tena matukio mengine yanayotokea hapa na pale, na huu ndio uzuri wa Johari Media. Kwa niaba ya wangu pia, kwa niaba ya makamera lady wangu, mimi nikushukuru sana sister, na pia shukrani zetu za dhati kabisa uzipeleke kwa mama. Najua kuna mama mkuu wa nyumba hapa. Tumeona wengine wako katika majukumu mbalimbali, tumefurahi sana, tumeenjoy sana. Tutakuja tena siku nyingine, na hongereni kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Tumeona vijana wana smile, wanafurahi, wamesahau shida ghafla, wamewafanya mpaka wamesahau kwamba wametoka kwenye familia masikini, wakifika huku wanafurahi, wanasoma kwa bidii, wanazungumza Kiingereza kizuri sana, na tunategemea baadaye watakuwa ni wataalamu wetu. Serikali itaona namna gani pia pengine kuwafanya kuwa wataalamu, kwa sababu anaweza kujifunza tu kidogo masuala ya umeme, upishi, si useremala, inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hongereni kwa ubunifu mkubwa sana ambao mnakuwa mnaufanya, na hizi shukrani ziende mpaka hata makao makuu huko, kama ni Philippines, kama ni Korea, wapi huko, mama mkubwa kabisa kule anasikia kwamba tunafurahi na kuona kwamba umeleta opportunity kwa Tanzania. Kwa niaba ya Sister Scholar, Sister Christina behind the camera, mimi naitwa Leonard Mwacha na hii ni Johari Media. Usisahau kusubscribe, like and share.